Mataro TV. Basi mpenzi mtazamaji wa Mataro TV popote ulipo, nataka nichukue nafasi ile tena kukaribisha katika mitambo upendayo, mitambo ya Mataro TV. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda vizuri, neema zake zimekuwa nyingi katika maisha yako. Nami vile vile Mungu amenineemesha vizuri, neema zake zimenitosha, na kwa vile ametukirimia siku njema kama ya leo, jameni, lazima tuitumikishe vizuri na tuifanyie faida. Basi nataka nichukue nafasi ile kusema ni asanti kwa wote ambao mmeendelea kutufuata katika mitambo ya Mataro TV. Basi jameni, nataka niseme tumeshukuru zaidi na zaidi, nasi tunawaalika muendelee kualika nanyi wengi wajiunge na Mataro TV, mahali ambapo tunafundishwa pasipo malipo, mahali ambapo tunapakuliwa chakula ambacho kimeandaliwa ikaandalika vizuri, na yetu ni kupakuliwa tu na kuendelea kukishiriki chakula kile. Basi wote ambao mnatufuata katika mitandao ya Facebook, jameni, naomba tu kwa heshima muendelee kuwajulisha wengi tuko mitamboni tayari, na waendelee kujiunga nasi katika mafundisho ya siku. Wote ambao mnatufuata katika YouTube vivyo hivyo, kwa heshima tu tunaomba mwashirikishe wengi, waambieni waendelee kusubscribe ili waendelee kufuatilia vipindi hizi na hata wakati ambapo tumetoka mitamboni. Wote ambao mnatufuata katika LinkedIn na Twitter kule, jameni, nanyi tunawaomba mwakaribishe ndugu zenu wa karibu na mbali, marafiki wote wale, waambieni jameni, tayari tuko mitamboni na chakula kimeandaliwa kikaandalika vizuri. Watu wa TikTok jameni, mpo? Nami pia nataka niseme kwenu kwa heshima tu, wakaribisheni wengi, waambieni jameni, tuko mitamboni tayari. Najua umeendelea kusoma mengi na umeendelea kufundishwa na kufundishika vizuri, na najua maisha yako yataendelea kulembeka vizuri na maisha yale yataendelea kuboreka zaidi na zaidi, na basi utakuwa kiongozi ambaye ameandaliwa akaandalika vizuri, na maisha basi ya baadaye yatakuwa matamu, sababu uongozi utakapoandaliwa vizuri haung'ang'ani kule mbele, bali unakulia matunda ya uongozi kule mbele. Basi nataka niseme siku njema ya leo, kama ilivyo kawaida yangu, ni ya kwamba tunamtambulisha mwanaume kwa lugha ya Kiingereza na nguzo ambazo zimemuumba, kisha baadaye tuweze kuchambua zile nguzo sita ambazo zimemuunda mwanaume. Na basi nasema kila siku ya kwamba a man is a leader. Number 2, a man is a provider. Number 3, a man is a protector. Number 4, a man must be hardworking. Number 5, a man is a counselor. And number 6, a man is a priest in his own capacity. Na leo tumefika kitengo cha tano pale ya kwamba mwanaume ni mshauri. Na basi ndio tukaingia katika kipindi ambacho kimetutanguliza na mambo na utamaduni, sababu hauwezi kushauri kile ambapo hakipo, unashauri tu kile ambacho kipo. Na tukasema jameni, basi ushauri ni urithi unaoridhishwa watu. Na basi urithi nao ushauri ule unatoka wapi? Unatoka katika tamaduni za makabila, sababu kila kabila lina tamaduni zake. Na basi wanasema wahenga wale, mwashamila ni mtumwa jameni. Na basi tumejifundisha mengi sana kipindi ambacho kimepita, na sitaki tuende kule nyuma zaidi, nataka tuendelee mahali ambapo tulikoma katika kipindi ambacho kimepita. Basi tulisema mambo haya ya kwamba ilikuwa ni kazi ya baba mzuri yule kuweza kumleta ama kuwaleta wanaye kuelewa kile ambacho tunaita a family tree ama nasaba, that is. Nasaba ni kwa lugha ya ndani ya Kiswahili ama kwa lugha ya Kiingereza a family tree, nasaba ile. Basi baba akawajulisha watoto wake maana ya family tree, na hapo ndio tunatangulia kwa kuanza kwa kusema baba anafundisha watoto ya kwamba kuna wale ambao baba wamezaliwa tumbo moja na wao, na basi hawa ni ndugu zake na dada zake. Basi akawaeleza watoto wake ya kwamba yule ambaye ni ndugu yangu tumezaliwa toka tumbo moja haumuiti mjomba, huyo ni baba mdogo ama baba mkubwa. Yule dadangu ambaye tumetoka tumbo moja naye haumuiti shangazi yule, ingawaji Kiingereza inawaita wote aunties, lakini kwa lugha zingine tunatofautisha. Ni yule ni mama mkubwa, mama mdogo wale. Basi tunapokuja katika upande wa mama, ndugu wote ambao wamezaliwa toka tumbo moja na mama, basi wanaitwa wajomba wale, na basi dada wote ambao wamezaliwa tumbo moja na mama, wale ndio shangazi. Akafundisha baba kuelekeza watoto wake wasipotoke katika njia na mwelekeo wa nasaba ama family tree. Na basi baba akaendelea kufundisha akasema ya kwamba basi wale ambao sasa kama ni mimi sasa, ndugu wa babangu, watoto ambao wamewazaa, vijana wale ambao wamewazaa, basi na dada wale ambao wamezaliwa na ndugu na dada wa baba yangu, sasa kama mimi mwenyewe, basi wale nao akawasaidia kujua ya kwamba wanaitwa cousin. Mimi nitawaita cousin. Na sasa kwa lugha basi akafundisha akaambiwa wanaitwa cousin ama binamu kwa Kiswahili. Sasa mimi nitawaita binamu wangu wale. Wale ndugu ambao wamezaliwa na ndugu wa babangu ama na dada wa babangu wale, basi baba mimi nitawaita wale binamu wangu. Basi akaendelea kuwafundisha baba ili waweze kuelewa vizuri. Na basi akaja sasa, basi Bwana akaendelea baba kufundisha, akaendelea kuwaonyesha vizuri. Sasa naye sasa baba akaendelea kuwafundisha watoto akasema maneno gani haya? Sasa we mtoto wangu, ndiyo hii. Basi utakapokuwa mtu mkubwa, na upate sasa nawe kuwa na uzao wako, basi watoto wa dada yako wale ni nephew kama ni vijana, na watoto wa ndugu yako ama dada yako wakiwa wasichana wale nao ni niece. Basi akaambiwa sasa kwa lugha ya Kiswahili wale ni mpwa wako yule, awe msichana awe kijana, ni mpwa wako huyo. Basi akawafundisha mambo yale na wakaendelea kufundishwa, wakaelezwa mambo kama haya. Basi wewe lazima ujue ya kwamba ni hatari binamu kwa kumuoa binamu mwenzake, ni hatari na ni haramu, damu haichanganywi. Mpwa kumuoa mpwa ni hatari, sababu hiyo ni damu ya karibu na hawezi kuichanganya. Basi akaendelea kuwalea na kuwafundisha na kuwapa ushauri wale watoto ili waendelee kuheshimiana vizuri na waendelee kutunza ile heshima. Na basi baba akaendelea kufundisha na kuambia vijana wake na wasichana wake ya kwamba wakati wowote ambapo mnapowaona ndugu zangu ambao tumezaliwa tumbo moja na wao, wale baba waheshimuni, sababu wanaweza kuwatamkia baraka mtakapowaheshimu, na pia kuna laana wakati ambapo mtagombana na wale watu. Akawashauri ili wasipite mipaka. Leo hii watu hawajali, watu hawajui mipaka imefika wapi. Unaona mtu Anarushiana midomo ama maneno na ndugu ya baba yake. Unaona mtu anarushiana maneno na shangazi yake. Jameni, mambo haya ni haramu na ni hatari sana. Akaendelea kuwafundisha baba yake mambo hayo ili watunze nasaba yao ama family tree yao isije ikaingiliwa kati na majanga. Basi siku ya leo tumeboromosha mambo yale yote, na mambo haya sasa hivi hayatiliwi maanani, hayashughulikiwi, na ndio naona watu wanaendelea kupoteza mwelekeo, sababu sasa hatujui tuko wapi, tumesimamia wapi, wapi kina nani ndio familia ama kina nani ndio wao kwetu, wale ndio kina nani kwetu, hatuelewani tena. Na basi mambo haya yote kwa nini nayaleta? Ni kwa sababu damu yako itabaki kuwa damu yako, uokoke usiokoke, wale walio wa damu yako wataendelea kuwa wa damu yako, kabila lako litaendelea kuwa kabila lako. Mambo hayo wakafundishwa watoto na wakaridhishwa kama urithi, ili waendelee kutunza na kuridhisha vizazi watakaokuja. Mambo haya tuendelee kuyajua na tuendelee kujua zaidi na zaidi. Na basi kutoka hapo pia kuna mafundisho ambayo watoto walifundishwa katika basi ama ile sehemu ya family tree, wakaonyeshwa hali na kuwaheshimu wazazi wao. Sababu jambo moja ambalo nilisema wakati ule mwingine ni ya kwamba baraka ya kuishi maisha marefu, jameni, Mungu alikabidhi mamlaka yale wazazi. Utakapoishi vizuri na mzazi wako, utakapojua kumtunza vizuri mzazi wako na kuishi naye kwa heshima, basi maandiko inasema baraka ya kuishi maisha marefu uko nayo tayari. Na leo hii pia nitaendelea kutoa ushauri huu niseme, sababu wengi tumekosa mtu wa kuwaelekeza. Na unaona mtu anabishana na babake, anamtusi babake na anamnyoshea na hata kidole babake, na hata wengine wamekiuka mipaka, anachapa babake. Wacheni ni washauri mapema, utakapomwinulia mkono babako, ya hata usimguze, umuinulie tu kidole, umnyoshee kidole, hiyo hata bila kuongea mengine inakuanga ni laana mara moja, na itakuangamiza wewe na kizazi chako. Je, itakuwaje wakati umechukua mkono na kumgonga babako? Basi usikie vizuri, utachapwa na watoto wako, na watoto wale nao itakuwa ni desturi sasa katika ile familia, watakuwa wakichapa wazazi wao. Basi kujiondolea na laana kama hizi, watoto wakaambiwa, usiwahi kumwelekeza kidole babako, hata kama utakasirika naye vipi. Usiwahi kujibishana na babako, usiwahi kumwinulia kidole, na usiwahi kupigana na babako. Utalaaniwa na dunia itakutapika na utakufa bila uzao wewe. Basi vivyo hivyo mtoto akashauriwa, akaambiwa, usiwahi kubishana na mamako, hata kama mmekosana, jiepushe na hasira za mamako. Muondoke yule mama na ujiepushe na majibishano na mamako. Usiwahi kumuinulia mamako mkono, usiwahi kumchapa mamako. Sababu gani? Alikubeba tumboni mwake, alikuzaa, ulinyonya matiti yake, akitamka laana litakufuata lile. Akaambiwa kuwa mwana mwenye hekima, makosa hutukia, ila ukumbuke nyakati zote za maisha yako, yule si mtu alika yako, yule ni mzazi wako. Akitamka neno litakufuata, akitamka mazuri yatakufuata, akitamka mabaya yatakufuata. Basi akaambiwa na baba, mwanangu, jichunge na laana za familia.
Sababu laana za familia zipo, upende usipende. Watu wanapuuza mambo na watu wanaangalia mambo kwa njia ambayo ni ya rahisi sana. Jameni, mambo ni mazito na mambo ni mazito na ina uzito wake. Kwa hivyo baba akaendelea kushauri na kusema, wanangu, msiangamie kwa upumbavu, amkeni na muangalie hali na maisha vizuri. Akaambiwa mtoto na babaye, mwanangu, utakapolelewa na wazazi wako, nawe wakati utaweza utajinasua na shida za kawaida na kujitegemeza kimaisha. Jameni, usiwahi kusahau na wazazi wako walikulea, nawe utakapopata nafasi ya kuwalea walee. Kwa nini baba akasema maneno yale? Ni kwa sababu hamna baraka inayookotwa barabarani. Baraka yote unayoiona ni gharama kubwa. Kwa hivyo usikubali tu kusherehekea jasho ya baba yako na mamako na wewe mwenyewe ukaondoka mikono mitupu bila kuwatunza wale wazazi. Nataka nikwambie, baraka ya mzazi ni ya faida ya faida kuliko baraka zingine zote ambazo unafuatana nazo. Watu wanaendelea kusema mchungaji wangu amenibariki mimi. Nitakufundisha uondoe upumbavu wewe. Kuna sehemu ya mchungaji kukubariki wewe na kuna sehemu ya mamako na babako kukubariki. Na baraka ya baba haina mchungaji, baraka ya mama haina mchungaji. Enda utafute babako na mamako ili upate baraka. Na kama huna baba, tafadhali tafuta mtu ambaye tunaita a substitute father, mtu ambaye ana sifa nzuri, mtu ambaye anajielewa na mtu ambaye ameiga, ana msimamo mzuri katika jamii. Yule mtu mwendee kama baba, umuombe baraka. Na mambo haya hayakuanza leo, yalianza kitambo, na watu wameendelea kubarikiwa na kupata baraka. Basi nasema kuna baraka mchungaji ataiachilia ndiyo, lakini baraka ya baba, baraka ya mamako itafute, ili maisha yako ya duniani hapa yakawa marefu. Sikia sasa, baada ya mambo yale, basi baba akaendelea kufundisha, akaambia mwana, sasa nataka unisikie vizuri. Sasa nimeendelea kukufundisha baraka na mambo ya laana ambayo inafuata familia. Sasa nitakuondoa nikupeleke basi nje kidogo, nikuonyeshe sasa tena maisha ya jamii. Kumbe jameni, maisha tu sio ya family tree. Pia kuna maisha ya jamii. Basi hapo baba akamtoa mwana, akamwelekeza, akamwambia mwana, sasa utakapotoka kule nje, heshima ambayo nimekufundisha kuheshimu wazazi, basi kule nje kuna wazee wa rika yangu, kuna wazee wa rika ya mamako. Basi wale pia ni wazazi, uwaheshimu ili usipatane na laana za kijamii. Midomo ya watu ni baya. Usicheze na midomo ya watu, ina baraka pia na ina laana zake midomo ya watu kule nje. Akaambiwa na baba, wale watu ambao utawapata kule nje, uwapate makanisani, wapate kule vijijini, basi wale watu waheshimu, na utaishi maisha ya amani na utajiondolea laana za kijamii kule nje. Na akaambiwa na babae, basi kule nje pia utakapotoka, jameni, kuwa na uhusiano mwema na watu. Ukipatana na watu waamkue, usipite watu kama bubu ambaye hajui kuongea wewe. Ukipatana na watu waamkue, waulizeni habari za asubuhi, mmeshidaji, mwamkaji ninyi?
Basi hiyo ni heshima ambayo watu sisi wa Afrika tuliheshimu sana, na ni heshima ambayo tuliiga sana. Na siku ya leo, sababu watoto wamepotoka sana, unaona mtoto mkubwa ambaye hajielewi anapatana na watu na hawajalala nyumba moja, hawezi kuwa mkuu. Yeye ni mtu ambaye anajielewa, hataki kusumbuana na watu. Ujinga mtauondoa nyinyi. Sikieni, hulipishwi kusalimia watu. Hii ni desturi ambayo lazima ufuate, na sio wewe wa kwanza. Hii lazima ujue katika mambo na maadili. Tulifundishwa na tutaendelea kufundishana na sisi ya kwamba watu ambao hamjalala nyumba moja na wao waamkue, waulize mmelalaji, mmeshidaji, waamkue wale watu, na utajiletea baraka na watu watavutiwa kwako, sababu wewe ni mtu ambaye anaonyeshana heshima. Ila wakati unaponyamazia watu na unawapita watu tu kama hauwaoni, watu wanaanza kusema mtoto wa fulani ni mwenye kiburi sana, huyu ni mtoto ambaye hajielewi kimaisha. Kwa nini ujitafutie laana za kijamii kwa ujinga? Basi amkeni watoto, muweze kuelefuka mapema ya kwamba kuna laana za kijamii. Watu wanapokupigia makelele usifurahie. Watakuletea nuksi upende usipende. Na ukumbuke maneno yana nguvu zake, maneno yako hai sana, na maneno hayafi, maneno yanafuatilia. Na ndio nawashauri na kusema jiepushe na pia na laana za kijamii, laana za watu. Anza kuamkua watu, anza kuwasalimia watu. Hiyo ni heshima ambayo hainunuliwi, ni wewe mwenyewe unajitengenezea ile heshima na baraka yake. Basi baba akamwambia mwana, pamoja na kujua kukaa vizuri na watu wa jamii, basi ujue mambo haya. Utakapojua kuingiana vizuri na watu wa jamii, basi hauwezi kufa maskini, hauwezi kulala njaa. Kwa nini? Ni kwa sababu watu ndiyo mali. Kumbe unaweza kuwa msomi mwenye PhD, mwenye kila aina ya masomo, lakini we ni mpumbavu katika hali na kuishi maisha. Nani alikwambia masomo mengi bila kujua kuishi maisha yatakufaidi lolote? Hayawezi. Masomo huwa matamu wakati ambapo umeridhishwa ushauri, ukaambiwa kando na masomo, jua kuishi vizuri na watu, jua kuchangamana vizuri na watu. Sababu gani? Hata ukisoma masomo yale yote, kazi utaipata kwa msitu, ama utaipata kule juu mbinguni, ama utaipata kwa watu. Basi kazi ni kwa watu. Kwa hivyo masomo ambayo unayasoma, basi kazi haiko shuleni mahali ulikuwa. Kazi ni kwa wale watu ambao unakosa kuwasalimia, wale ndio ambao wamebeba kifunguo ya kukufungulia mlango, na umewadharau, hutaki kuongea na wao. Wewe usikiagi kuongea na watu, upumbavu utauondoa wewe. Sababu gani utakangi kuongea na watu? Masomo yako itakuletea chakula kwa meza, masomo yako itakufungulia mlango. Akaambiwa mwana na babae, mwanangu, usibaki mpumbavu. Wakati wowote unapowaona watu kama ni wasomi wasio wasomi, waheshimu na jifundishe kuingiana na watu na kuongea na watu, sababu huyu ambaye unamdharau kuna jambo ambalo analijua na wewe haulijui. Kuna jambo anaweza kukufungulia, ama kuna mlango anaweza kufungulia wewe ambao hata ukipatiwa miaka 100 hawezi kuufungua. Akaambiwa na baba, kuna kazi ambayo yule mtu ambaye unadharau anaweza kukupa, lakini we mwenyewe hata ukitafuta hauipati. Basi mambo hayo akafundishwa na baba mwana, akaambiwa watu ndio mali, na ukitaka kutembea safari ndefu, basi tembea na watu. Ukitaka kutembea haraka na ufe haraka, Tembea peke yako. Basi akashauriwa na baba kuambiwa mambo yale. Sasa tuna wasomi wajinga siku hizi. Unapata watoto wako nyumbani, hataki kutoka ndani ya nyumba, anataka kukaa ndani ya nyumba, ajifungie, angalie runinga, akule chakula asubuhi, akuje kule lunch, akuje kule jioni, agoje baba aende ashughulike, amfanyie mambo yote. Sasa wapumbavu kama hao tutawapeleka wapi jameni? Lazima sasa tuzidue mambo kama haya ya ushauri, tuambie watoto hawa vijana na wasichana, tokeni kule nje mkajue kujitafutia kama watoto wengine. Nani aliloga watoto hawa? So tokeni kule nje mkajitafutie kama watoto wengine. Nani aliwaambia babako atabaki kukulea miaka yote? Nani alikwambia mamako atabaki kulea miaka yote? Sasa sikieni vizuri, ehe, kila mwaka unaona unaondoka ama unapita, basi ujue kaburi linakaribia. Kama kuna mtu, kama hujaambiwa ukweli na mtu, basi mimi nitakushauri kama baba nikwambie, kila mwaka unaopita, basi kaburi lako linakaribia, na hiyo si siri, hapana. Kila mwaka unapopita kaburi linakaribia. Na basi mambo haya yale, baba akamshauri mtoto, akamwambia mwanangu, basi toka hapo. Akamwambia mwana, ndio basi ukitaka kuishi vizuri, jua kuheshimu mamlaka. Jua kuheshimu mamlaka. Siku hizi tuna vizazi ambao hawajui mamlaka ni nini, na mamlaka pia ina baraka yake. Kijijini akaambiwa na baba, kuna wazee wa kijiji, jua kuwaheshimu wazee wa kijiji. Sababu gani? Shida itakapotukia ile ambayo imemzidi babako, wale wazee wasimamizi wa kijiji watakutatulia ile shida. Basi akaambiwa jua kuheshimu mamlaka, iwe ni ya wazee wa kijiji, heshimu mamlaka yale na utaishi maisha mazuri. Leo hii kuna watu wenye kiburi sana, watoto wenye kiburi, hataki kujua wazee wamesoma mpaka wapi ili wanishauri. Nataka nikwambie, utakufa na upumbavu wa masomo hayo. Wale hawana masomo ila wana ushauri, wana hekima ambayo hauna. Wasema wahenga, kuishi kwingi kuona mengi. Jameni, wewe umeona mangapi? Unaona mzee mvi imemjaa kichwani, ehe, ule amelamba chumvi, wewe ndio umeacha kunyonya tu na unatulingia, ehe, utajua haujui. Basi akafundishwa mwana kuheshimu mamlaka. Basi jueni watoto wa siku hizi kuheshimu mamlaka jameni, si eti umenyaganywa kile ulicho nacho, ila umejiletea faida na baraka katika maisha yako. Akaambiwa na baba, basi kutoka hapo jua kuheshimu mamlaka ya kiserikali. Usijibishane na mamlaka ya serikali, jua kuheshimu serikali. Kama ni chifu wa eneo la kwenu, jua huyo ni kiongozi wa serikali, muheshimu na uendelee kuheshimu mamlaka ya utawala ya kiserikali, na maisha yako yatakuwa maisha mazuri na maisha ya raha. Ila utakapojiingiza kwa kutotoa heshima mahali heshima inatakiwa ipo iwepo, jameni, maisha yatakulemea zaidi na maisha yataharibika zaidi na zaidi. Basi tuna watu siku ya leo wana madharau ya kila aina. Yeye ana pesa mfukoni, hawezi kumheshimu chifu hata akiitana. Nataka nikwambie ndio, yule chifu hana pesa kama ulizo nazo, lakini ana mamlaka ambayo hauna. Sasa mnisikie vizuri, mambo haya wakafundishwa watoto na kuambiwa. Basi endeleeni kushikilia mambo na ushauri ili mkaweze kuona faida ambazo zimo katika ushauri. Basi mambo haya siku hizi tumeyakosa sana, na tumeendelea kuona udhaifu na tumeendelea kuona kushindwa katika hali na ushauri. Hatuna muda wa kushauri na hatuna wa kushauri pia kama muda upo, sababu kila mtu anajielewa, kila mtu anajua mambo yote. Basi mambo haya baba naye akaendelea, hachoki baba. Akaambia mwana, kuna mambo haya ambayo nataka nikushauri. Na sasa nataka niseme sasa mahali hapa, sababu ni vizuri nikujulishe mambo haya. Kama kuna kitu mzazi baba aliogopa sana watoto wake wasiingilie kati, ni unywaji wa pombe. Nasema tena, unywaji wa pombe. Kwa nini baba alikataa mambo haya? Ni kwa sababu pombe hailipi. Pombe hailipi, na pombe basi huzalia watu hasara na huzalia watu hasira. Mambo mawili ya hatari sana. Pombe huzalia mtu hasara na pombe humzalia mtu hasira. Na basi wasema wahenga, hasira ni hasara. Basi sikieni vizuri, yoyote mtoto, na sana sana nitoe mfano huu kwa jamii ya Wakikuyu. Sijui kama unajua, kijana hata kama alikuwa amefikisha umri wa miaka 35 hangeoja pombe. Pombe walioionja ni mzee aliyetoa binti wake kuolewa, ama ambaye kijana wake ama vijana wake wameoa. Sababu yule mzee sasa amefanya kazi na amemaliza. Sasa hata akiguza pombe yeye yake ni ya furaha, sababu ametimiza basi kazi zake na ameona bidii yake na mazao ya bidii zake ameziona. Sasa we umeona nini? Basi akaambiwa na baba mwana yule, wakati utakubali pombe ikufunge akili, basi maisha umeyapoteza, na mwelekeo katika maisha utapoteza mwelekeo. Sasa angalieni huzuni iliyoje jameni katika taifa siku ya leo. Watoto wetu wamejaa kule katika vilabu, wamejaa toka asubuhi mpaka jioni. Ni kutindika pombe, ni kutindika pombe. Sasa angalieni hasara ambayo imetupata. Ajali za barabarani nyingi zinatokana na nini? Ulevi na kuendesha magari. Basi jamii nyingi zimesabaratika kwa nini? Basi ulevi na kuongozwa na pombe hii. Basi taifa pia linaona unyonge. Sababu gani? Viongozi ni walevi, na mlevi ni mlevi. Usiangalie kiwango cha uongozi alicho nacho, mlevi ni mlevi, atatumbukiza nchi katika matatizo. Mambo haya msiwahi kuyasahau. Basi akaendelea kuwashauri wanaye, akaambia, mwanangu, kando na pombe kuna madawa ya kulevya. Sasa sikia, si unasikia madawa pia yanalevya, sababu laini yao yote ni moja. Mtoto akiingia katika madawa ya kulevya, basi ameingiza mzazi kwenye uchungu wa moyo. Sababu gani? Itamgharimu muda mrefu sana kujirejelea katika hali ya kawaida. Upumbavu aliyoingia ndani yake unamuingiza mzazi kwa uchungu, sababu atachukua miaka nyingi sana to reform ama kurejelea katika hali na maisha yake ya kawaida. Lakini watoto wa siku hizi wanajua sana kuliko wazazi. Wacha mimi nivute bangi. Mpumbavu wewe. Bangi utaifurahia, ila ile bangi kuitoa kwa akili zako itakuharibia miaka ambayo hautaweza kuiokoa. Madawa ambayo unajidunga mikononi, Basi unaona ni kazi ya kukuletea furaha, lakini hiyo madawa itakayopoingia kwenye damu yako, kuitoa ndiyo shida, na kurejesha mambo na maisha yako. Nataka nikwambie ni Mungu tu akuonee huruma, akukomboe na mambo kama yale. Lakini Mungu asipoingilia kati, hiyo maisha tumeipoteza. Mambo hayo muyajue, sababu hizi si ngano, haya ni mambo yaliyopo na ni mambo ambayo tuko nayo kila wakati, na kama hausikii kwa wengine, yasikie kutoka kwangu. Nataka niseme nyinyi ambao mnavuta bangi, mnakunywa madawa, mnaingia kwa ulevi sababu maisha yamekuwa magumu. Nani ameshakufa sababu maisha yamekuwa magumu? Amukeni na muamuke kutoka kwa upumbavu. Maisha yawe magumu nawe kuwa mgumu, sababu hakuna mahali tumeambiliwa maisha rahisi. Kama utafaulu kimaisha, ni lazima ujue maisha ni magumu, na ni lazima nawe uamke uwe mgumu ili upambane na hali zile. Unajua niliona, hakuna mtu atakuelewa kwa mambo yale, na hakuna chochote cha rahisi duniani. Lazima tujue mambo haya na tuyajue kwa undani. Basi wote ambao mnanifuata, vijana kwa wasichana, sababu siku hizi nimeshangaa sana wanaovuta bangi sana hata kuliko wanaume sasa ni wasichana, wanaokunywa madawa zaidi sasa ni wasichana. Sasa tunaelekea wapi? Utakuwa mama wa nani? Utazaa mtoto wazimu, utatuletea duniani tumpeleke wapi? Unafikiri hiyo madawa unakunywa inakuaffect wewe peke yako? Utatuzalia kamtoto kawazimu hapa, utatuzalia wazimu duniani hapa. Hiyo dawa itaingia kwa damu, basi itakoroga system zako wewe. Basi sikieni, kabla mjachafua dunia, sikieni ushauri. Basi mambo haya muendelee kuyafuatilia. Wengine mnaingizwa kwa njia ambayo mlivutwa na marafiki zenu. Sikieni sasa, kama hukupata ushauri wa mzazi, endelea kufuata sasa ushauri huu unaopokea, ya kwamba mambo unayoyafanya hasara si kwa mzazi. Alikuzaa mzazi na atakuacha duniani hapa. Hasara kubwa ambayo itatokea ni kwako, si kwa mzazi. Mzazi ataumwa kwa muda, sababu hakuna mzazi anatamani kuona mtoto wake akiwa mpumbavu. Lakini shida kubwa si kwa mzazi, shida kubwa ni kwako, sababu mzazi atakuacha duniani baada ya maisha yake kuisha duniani. Lakini wewe miaka ambayo utaishi, basi utajua dunia haina huruma ile. Basi mambo haya tuendelee kuyashikilia vizuri na tuendelee kushikilia basi ushauri, sababu taifa ambalo halina ushauri ni taifa ambalo limeshindwa. Jamii ambayo haina ushauri ni jamii ambayo imeshindwa. Familia ambayo haina ushauri ni familia ambayo imeshindwa. Na basi toka hapo sasa nataka niseme ya kwamba sasa pia nitakuleta katika mambo na Biblia. Baada ya mambo haya pia nikuonyeshe ya kwamba ushauri sio tu upande mmoja. Basi ushauri pia umetiliwa fora sana katika Biblia, na nitakuingiza sasa katika ushauri kibibilia ili ujue ya kwamba Mungu hajapuuza ushauri hata siku moja, na apuuzae ushauri uwe wa baba ama mamake, yule ni mpotovu na amepotea, na dunia haina sehemu yake, na atakuwa msumbufu na atasumbua watu na atakuwa na hata shida kwake mwenyewe. Mambo hayo msiwahi kuyasahau, na ninajua ya kwamba tutakapokata kauli kubadilika, ile kitu ambayo inanifurahishanga sana ni ya kwamba mtu akiamua kubadilika atabadilika. Mtu akipokea ushauri kama huu na amue kubadilika atabadilika.
Lakini kuna watu vichwa ngumu wanasema watadu sasa upumbavu wako basi tutakuacha nao sasa tu sababu hatuwezi kukusaidia kwa lingine basi. Lakini ambaye atakubali kubadilika, basi kuna nafasi ya kubadilika na kuwa mtu mwingine mzuri, mtu sasa ambaye amejawa na hekima, amejawa na maarifa, na amejawa na basi na hali ya kuona mambo kwa njia sawa. Basi mambo hayo msiwahi kuyasahau. Nasema tena ya kwamba kuna nafasi ya kubadilika, kuna nafasi ya kujijenga tena ukikubali tu umekosa na ukubali kurekebisha na ukubali kurekebishwa ili ukaweze kuendelea. Na kama hauna mapatano mazuri na babako, tembea nyumbani uombe msamaha na uombe baba akupe baraka. Kama huna uhusiano mzuri na wazazi wako, basi rejea nyumbani na uombe msamaha, sababu pengine ulitoka pasipo kuelewa, ama ulipatwa na hasira ukafikiria hasira zako zitakudumisha kule nje. Nataka nikwambie, upumbavu ni upumbavu. Ukasirikie mzazi wako na yeye ndiye alikuleta duniani, na akisema hautaishi ile dunia, utaenda wapi? Sababu ana uwezo wa kufunga hiyo dunia, au utaenda wapi? Unasema kuna watu wanasema atafanya nini? Okay, jaribu siku moja. Mambo haya uyasikie. Kama umekosana na mzazi wako, rudi nyumbani ukaombe msamaha na uombe baraka. Na ukifanya hivyo, na kushauri na nakutangazia ya kwamba mwanzo mpya utaupokea. Wewe ambaye umekaa miaka na haujarudi kwa wazazi wako na hata kuwaona, kuwasalimia, hauna baraka. Rudi kwa wale wazazi, wanakaa kila siku kuangalia mlangoni kule, kama watakuona ukirudi nyumbani kuwasalimia. Nataka nikwambie maneno ya wazazi wale wanapoteseka na kuumwa sababu walikuzaa ila ukawasahau, haikupeleki vizuri. Hauna baraka maishani. Rudi nyumbani ukawasalimia wazazi. Najua kuna dini zingine zimeleta mafundisho ambayo hayana mwelekeo. Ninyi ya kwamba wewe umeokoka, mamako na babako hauna haja na wao, hawajaokoka. Ndiyo, ulipitia wapi ukijua kuna kuokoka? Nani walikulea? Hawa ambao unasema hawajaokoka na hawezi kutembea kwa watu ambao hawajaokoka, watakubariki na nini? Wewe ni mpumbavu. Sikia vizuri, hawa ambao unawadharau wale ndio walikuzaa, ndio walikulea. Umekuja kujua kuokoka kama wamekusimamisha kimaisha. Na sasa sababu umejua Mungu zaidi kualiko, huwezi kutembea kwao kuomba baraka sababu hawajaokoka. Wewe usiwe mpumbavu wa dini. Wewe rudi nyumbani, uende uwatazame wazazi wako, uamkue wazazi wako, uwapelekee na hata sukari wanwe, watemee mate kifua, waseme na mtoto wangu abarikiwe huyu, mikono yake isione hasara, mikono ya mtoto wangu huyu ione faida. Na uniambie kutoka hapo ni nini kitazaliwa katika maisha yako. Basi hadi kipindi kijacho, Mungu huyu aonaye kwa siri awadumishe mpaka tupatane kwa kipindi hicho kingine, na neema yake iendelee kuwa nyingi maishani mwenu.